Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma ihtafala almuslimun bil'id as-sa'id. Allahu akbar. Ma farihu biitmami ta'atihim lillahi alhamid almajid. Allahu akbar. Ma ghadaw mukabbirina ila salati al-Eid. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la sharika lahu fi mulkihi jumlatan wa tafsila. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث للعالمين بشيرا ونذيرا، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه جما غفيرا، ومن اقتفى أثرهم وصار على نهجهم صلاة وتسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، enyi ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo katika siku ya Idi inasema, nitazungumza Kiarabu na Kiswahili. Tuna ndugu yetu kutoka Masri kwa ajili naye apate faida inshallah. Hutuba yetu inasema, fa min fadlillahi alazimi alaina, miongoni mwa fadhila za Mwenyezi Mungu mtukufu zilio juu yetu, ansahala lana alibadata wa yassar, ni kwamba Allah ametusahilishia ibada na ametufanyia kuwa ni nyepesi. Wa wafana ujura amalina min khazaini judih, na ametulipa malipo ya matendo yetu kutoka katika hazina za ukarimu wake, allati la tuhsar, hazina ambazo huwezi kudhibiti wingi wa fadhili zake. Nahmaduhu subhanahu wa huwa almustahiqu an yuhmad wa yushkar, twamshukuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametakasika na yeye ndiye mwenye kustahiki kwamba ahimidiwe na ashukuriwe. Qala subhanahu wa ta'ala fi muhkamil khabar, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka katika kitabu chenye hekima chenye habari nzuri, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni wepesi na hakutakieni uzito. Walitukmilu idda walitukbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na ili mkamilishe idadi na mumkabiri Mwenyezi Mungu juu ya namna alivyokuongozeni Mwenyezi Mungu ili mpate kushukuru. Fahani'an lakum ya ibadallah farhatakum bihadhihi alawqati almubaraka, pongezi kongole munapewa nyinyi Waislamu, enyi waja wa Allah, furaha yenu ya kufurahia hai hizi nyakati zilizobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wataqabbala Allahu minna wa minkum salihal a'mali wal qurbat, na tupokelee Mwenyezi Mungu kutoka kwetu na nyinyi pia matendo yetu mema na yale yote tuliyofanya ya kutukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqtinama lihadha aljam'i almubarak, na kwa ajili ya kupata faida ya huu mkusanyiko uliobarikiwa. Ikhtartu an naisha wa iyyakum bihauli llahi ta'ala hadhihi allahadhat almubaraka, nimeona nichague kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mimi na nyinyi tuweze kuishi kwa kipindi hiki kifupi kilichobarikiwa. Wa hadhihi daqaiq almaduda, na dakika chache hizi zenye kuhesabiwa. Ma khutbat tahta unwan, pamoja na hutuba iliyo na anwani bayanu asnafi alabid, ubainifu wa aina za waja wa Mungu almahrumina min jaizati alidi, ambao leo watanyimwa kupata malipo ya Idi. Ikhwat aliman, Rawa Tabarani an Aus ibn Thabit al-Ansari radhiyallahu anhum, amepokea Imamu Tabarani kutoka kwa Aus ibn Thabit al-Ansari, Allah amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume Mwenyezi Mungu juu yake rehema na amani amesema, idha kana yauma Eid al-Fitri, itakapofika siku ya Eid al-Fitri, Waqafat almalaikatu ala abwabi turuq, malaika husimama katika milango ya barabara mbalimbali zinazoelekea kule ambako watu wanasali Idi na katika miji yao. Fanadau, malaika wanatangaza, ughdu ya mashara almuslimin, ondokeni majumbani mwenu, nendeni enyi Waislamu, ila rabbin karimin, kwa Bwana mlezi aliye mkarimu, yamunu bil khair, ambaye yeye anamimina kheri zake kwa waja wake. Thumma yuthibu alayhi aljazil, kisha analipa thawabu juu yake kwa thawabu zilizokuwa nyingi. Laqad umirtum biqiyami llaili faqumtum, hakika mliamrishwa mwezi wa Ramadhani msimame usiku nanyi mkasimama. Wa atatum rabbakum, na mkamtii Bwana wenu mlezi. Faqbidu jawaizakum, Allah anasema, wale malaika wanasema sasa pokeeni malipo yenu. Fa idha sallu, wanapomaliza kusali sala ya Idi kama hivi tulivyomaliza kusali, nada munadi, hutangaza mwenye kutangaza katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna rabbakum qad ghafara lakum, ehe, fahamuni hakika Bwana wenu mlezi amekusha kufutieni dhambi zenu. Farji'u rashidina ila rihalikum, rudini sasa hali ya kuwa ni wenye uongofu, rudini majumbani kwenu. Fahuwa yaumul jaiza, hii ni siku ya malipo. Wausama dhalika alyawm fi samai yaum aljaiza, na siku kama ya leo mbinguni inaitwa ni siku ya malipo. Walakin hadhihi aljaiza ayuha alhabab, lakini malipo haya enyi ndugu zangu wapenzi, laisat mutahan likulli insan, si malipo yanayotolewa kupewa kila binadamu, hapana, kwa sababu tu amefunga. Fahunaka asnafu mahrumuna minha, kuna aina za watu ambao hao wamenyimwa malipo ya siku ya leo, bisababi taqsir wal isyan, kwa sababu ya uzembe waliofanya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ya maasi ambayo wamefanya. Wa ilaikum ba'da minhum ala sabili tahdhiri min al-ghafla wal hirman, na kuleteeni baadhi ya hao muwajue, ili ujipime na wewe umo au haumo, kwa njia ya kutoa tahadhari kutokana na kughafilika na kunyima malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asinfu alawwal, kundi la awali, alaqu biwalidayhi, ni yule ambaye amekosa radhi ya wazazi wake wawili, yule anayewakera wazazi wake wawili. Siku kama ya leo katoka nyumbani kisha gombana na babake, katoka nyumbani kisha msemea vibaya mama yake mzazi. Falaisa aljaiza al-Eid liman hashana hasana thauba, malipo ya Idi halipo yule tu kwa sababu amevaa nguo nzuri, kanzu nzuri, joho nzuri, au kavaa habaya nzuri au baibu nzuri, la hasha. Thumma aqa abahu au umma, kisha ana kosa radhi ya wazazi wake, anamkera baba yake au mama yake. Lianna huquqa alwalidain, kwa sababu kukosa radhi ya wazazi wawili akbahu, ni jambo baya mno. Ma yafaluhu liam, ni jambo ambalo linafanywa na watu waovu. Fahuwa huququ lilinsania kulliha, kuwakosea radhi wazazi wawili, kuwakera wazazi wawili ni kuwakera binadamu wote duniani. Wa inkaru lilmaruf, na ni kupinga wema waliokutendea wazazi wako. Wa muqabalatu lilhasanati bisayia, na ni kama vile unalipa ubaya kwa wema kwa wazazi wako. Waman marasa aluquqa, na yule ambaye amefanya kitendo cha kuwakera wazazi wake, watanakara liwalidaihi, na akawakemea, wahuma aqrabu nasi ilaihi, hali wazazi hao ni watu wa karibu yake mno, la yastahiqu luthuqa bih, basi huyo hafai kutegemewa mtu kama huyo. Liannahu mustaidun, huyo ni mtu ambaye ameandaliwa lian yakhunak fi ayati lahdha, kama amewafanyia uhuni wazazi wake, basi hata wewe ndugu yake Muislam atakufanyia uhuni wakati wowote. Fala amana liman khana, hivyo hakuna uaminifu kwa mtu muhuni. Watanakara liihsani abawaihi, na akapinga uwema wa wazazi wake wawili. Rawa Muslimun an Abi Huraira, amepokea Muslim hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun, limepata uchungu pua, limepata uchungu pua, limepata uchungu pua. Qila man, Mtume akaulizwa, nani mwenye pua hilo ambalo limepata uchungu ya Rasulullah? Qala, akasema, man adraka abawaihi inda alkibar, ni yule ambaye amewadiriki wazazi wake wakati wa uzee wao, ahaduhuma au kilahuma, ima ni mmoja ndio kazeeka au wote wawili, lakini falam yadkhulil janna, wazazi wake hawakuwa sababu yeye kuingia peponi.
Wa maana kaulihi la raghima anfuhu, na maana ya kauli ya Mtume limepata uchungu pua lake ni kwamba adhallahu Allahu, mtu kama huyo Mungu amemdhalilisha, wa akhazahu fi dunya wal akhirah, na amemtia hizaya katika dunia na akhira. Asinfu thani, kundi la aina ya pili, atariku lisalatihi, ni yule mwenye kuacha sala yake. Sasa jipime wewe, unasali sala tano wewe? Kama ulikuwa husali umekuja leo tu kwa ajili ya Idi, basi unalo. Falaysa jaizatu al-idi liman a'adda fi baitihi alwana at-ta'am, malipo ya Idi hayapati yule ambaye ameandaa tu nyumbani kwake aina mbalimbali za vyakula. Thumma qata'a silatahu bi khaliqil anam, kisha akakata mafungamano yake na muumba wa binadamu. Lianna salata, kwa sababu sala hii adhamu arkani dini baada shahadataini, sala ni nguzo kubwa ya dini baada ya shahada mbili. Fahiya silatun baina alabdi wa rabbihi, sala ni mafungamano baina ya mja na bwana wake mlezi. Wa nurun, na ni nuru, fi qalbihi, katika moyo wa huyo Muislamu, wa wajihi, na katika uso wake. Wa hujja wa burhan, na ni hoja. Asinfu thalith, kundi la tatu, alladhi yu'dhi jirana, ni yule ambaye anawaudhi majirani zake. Majirani zako hawasalimiki na kero zako, kuku zao umemaliza, mabata yao umemaliza, mbuzi wao wanapungua kila siku, mwizi ni wewe jirani. Basi wewe leo huna malipo wewe kwa Mungu. Na pengine siku ya Idi kuku ambaye ameandaa mke wako ni kuku wa jirani yako umemwiba, basi wewe leo huandaliwi. Au umemdhulumu mtu, leo wewe huna wewe. Falaysa jaiza lidi liman yahtamu bijamali thiyabihi, malipo ya Idi hayapati yule ambaye anaweka umuhimu kwa ajili ya uzuri wa mavazi yake. Thumma yakunu wabala ala jiranihi, kisha anakuwa yeye ni balaa kwa jirani yake. Rawa al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, amepokea Imam al-Bukhari katika kitabu chake Adab al-Mufrad, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, kutoka kwa Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amuwe radhi kwamba yeye amesema, qila linabii sallallahu alayhi wasallam, ilisemwa kuulizwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna fulanata, hakika mama fulani, taqumu al-laila, usiku anakesha anasimama, watasumu an-nahara, mchana anafunga, watafal watusaddiq, anafanya kila aina ya kheri na anatoa sadaka, watudhi jirana, lakini mlimi wake mbaya, anamudhi jirani yake, bilisaniha, kwa ulimi wake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la khaira fiha, hakuna kheri yoyote kwa mtu huyo, hiya min ahli nar, huyo ni katika watu wa motoni. Qalu, wakasema tena kumuuliza Mtume, wa fulanatun, na kuna mwingine fulani huyu, tusalli almaktuba, anasali sala za faradhi, watatasaddaq, na anatoa sadaka, bianwar, kwa kila aina, biathwar, kwa mali nyingi tu anatoa, lakini wala tudhi ahada, anachunga ulimi wake, hamkeri yoyote, hamkoseshi raha mtu yoyote. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya min ahli janna, muda wa kwamba majirani zake wanasalimika na shari ya ulimi wake, shari ya mkono wake, basi huyo ni katika watu wa peponi. Sasa na wewe jipime leo, kabla ya kuja hapa umegombana na jirani yako? Jirani yako mnaelewana, mnapatana? Kama hampatani, nenda kamuombe radhi jirani yako ukitoka hapa, ndio utasalimika wewe, ili upate malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asinfu rabi, kundi la nne, man kana fi qalbihi ghillu, ni yule ambaye katika moyo wake kuna nongwa, kuna chuki, kuna chuki, hataki kuona kheri kwa jirani yake, hataki kuona kheri kwa rafiki yake, hataki kuona kheri kwa mfanyakazi mwenzake, hataki kuona kheri kwa yoyote. Kila aliyepata kheri ya Mungu yeye kwake ni kero, anakosa usingizi, halali, akila hashibi na akinywa kiu hakiondoki. Kwa sababu kwa nini huu naye kapata? Falaisa jaizatu lilid jaizatu lidi liman labisa aljadid, malipo ya Idi hayapati mtu kwa sababu tu amevaa nguo mpya leo. Wa qalbuhu ashaddu sawada min alhadid, hali moyo wake ni mweusi mno kuliko chuma. Yahsudu akhahu almuslima, anamfanyia husda ndugu yake Muislam, ala ma atahu Allahu min fadli, juu ya fadhila aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahqidu alayhi, na anamwekea nongwa na chuki. Wa yatamanna lahu sharra, na anamtamania jirani yake apate shari. Min amaqi qalbihi, kutoka ndani ya sakafu ya moyo wake. Rawa Abu Daud Amepokea Imamu Abu Daud an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iyyakum wal hasada, tahadharini na kufanya husda, fa innal hasada yakulu alhasanat, kwani husda inakula mema, kama taakulu naru alkhataba, kama vile moto unavyokula kuni. Wa Ibn Majah, na amepokea Ibn Majah an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu annahu qala, kutoka kwa Abdullah ibn Amri Allah muwie radhi kwamba amesema, qila li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilisemwa kuulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayun nasi afdal, ni mtu gani katika watu ambaye huyo ni bora zaidi? Qal Allah, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, mtu bora kuliko wote katika watu, kullu mahmumil qalbi, ni kila yule ambaye mwenye moyo safi, saduqul lisan, mkweli wa ulimi. Qalu, wakasema saduqul lisan naarifuhu, mkweli wa ulimi huyo tunamjua. Fama mahmumul qalbi, huyo mahmumul qalbi ni nani? Qala, akasema huwa taqiyu naqi, ni yule anayemwogopa Mungu, yule aliye msafi wa maneno yake, la ithma fihi, ndani ya ulimi wake hakuna madhambi kwake, wala baghin, wala hana maneno ya ujeuri, wala ghil, wala hana nongwa na mtu, wala hasad, wala hana hasadi kwa mtu yoyote. Ndugu zangu, lazima tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu alqailin wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم غير عظيم، ونفعني وإياكم بكتابه المبين وسنة نبيه المصطفى الكريم، وأجارني وإياكم من عذابه المهين، وجعلني وإياكم من الدين يستمعون القول، ويجعل اللهم لنا ويجعلنا اللهم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تستنزل بها خيرا جزيلا، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله للعالمين بشيرا ونذيرا، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم وسار على نهجهم دهرا طويلا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، enyi ndugu Waislamu, asinfu alkhamis, kundi la tano, min almahrumin, miongoni mwa wale ambao wamenyimwa leo, hata kama wametoka kuja kusali lakini wamenyimwa, ni kina nani? Almujahiruna bilmaasi, wale wanaofanya maasi wazi wazi, hawaoni haya. Falaysa jaiza al-Eid, malipo ya Idi hayakuwa ni mwenye kuyapata, liman aadda at-ta'ama wa sharaba bil alwan, yule aloandaa vyakula na vinywaji kwa aina nyingi tu. Thumma baraza maulahu wa khaliqa, kisha akatoka kupambana na Mola wake na muumba wake bila usiani, kwa kufanya maasi. Walam yuraqibuhu fi shirri wal alan, na wala hakumchunga Mola wake katika siri na dhahiri. Lianna almujahara bil maasi, kwani kufanya maasi ya wazi wazi, dalilun ala dhafi liman, ni dalili juu ya udhaifu wa imani ya huyo anayefanya maasi ya wazi wazi. Wanidami alkhawfi, na kuondoka kwa hofu, walhaya, na haya, min maliki dayan, ya kumwonea mfalme mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imam al-Bukhari na Muslim, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maneno yafuatayo: kullu ummati muafa illa al-mujahirin, umati wangu wote wamekingwa shari na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wale wanaodhihirisha maasi yao. Wa inna min al-mujahara, na hakika miongoni mwa kudhihirisha, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, ni mtu kufanya amal Usiku labda umesali tahajjud, tasbihi na kadhalika. Thumma yusbihu waqad satarahu Allahu alayhi, kisha anaamka asubuhi hali ya kuwa Mungu amemsitiri, au yeye anafanya amali ya masia wakati wa usiku, anaamka Allah kamsitiri. Fayaqul, kisha anasema asubuhi, anatangaza, ya fulani amiltu albariha kadha wa kadha, jana nimefanya hivi na hivi, jana nimefanya hivi na hivi. Au kama ni masia, anamwambia mwenzake, ase jana nilikuwa na msichana fulani aseka nikonga roho mpaka mwenyewe nimefurahia kinoma. Ah, wewe sasa, wewe mtu mbaya, wewe ni mtu mbaya. Waqad bata suruhu rabbu, hali ya kuwa usiku alilala hali ya kuwa Mola wake kamsitiri. Wayasbuhu yakshifu sitra Allahi anhu, kisha anaamka asubuhi anaondoa ile stara ya Mungu iliyowekwa kwake. Fattaqullaha ayuha alikhwa wal akhawat, enyi ndugu zangu wa kiume na enyi dada zangu wa kike huko, muogopeni Mungu. Wabarru bil aba wal ummahat, na muwatende wema baba zenu na mama zenu. Wahafidhu ala salawat, na muchunge sala. Wahsinu ila aljiran, na muwatende wema majirani. Watahiru aljanan, na mutaharishe mioyo yenu na viungo vyenu. Waraqibu Allah, na mumchunge Mungu fi siri wal i'lan, katika siri na dhahiri. Tanalu rahmata wal maghfira war ridwan, mtapata rehma ya Mungu, mtapata msamaha wa dhambi kutoka kwa Mungu na mtapata radhi za Allah. Fallahu amarna bisalatu wasalam ala habibihi wa mustafah idh yaqulu fi qur'anihi al-karim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ظل من استحق من بعده خلافة بتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن الذي استخلف بعد الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن البات الذين تابعوا أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا زدنا ولا تنقصنا، واعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وكلنا ولا تكن علينا، وكلنا وليا ونصيرا، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، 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 ولا تعذبنا بذنوبنا فإنك علينا قادر، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا فوز المستغفرين. اللهم يا حي يا قيوم صب علينا الرزق صبا صبا، وافتح لنا أبواب رزقك وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، عاجلا غير آجل. اللهم يا مسهل الشديد، ويا ملين الحديد، ويا منجز الوعيد، ويا من هو كل يوم في خلق جديد، أخرجنا من حلق الضيق إلى أوسع الطريق، بك أدفع ما لا نطيق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، واستر عوراتنا وآمن تبعاتنا واجبر كسرنا يا رب العالمين. اللهم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، ولا تكلنا لأنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل شهر رمضان آخر العهد من صيامنا إياه، فإن جعلته فاجعلنا مرحومين ولا تجعلنا محرومين. والحمد لله على التمام، والحمد لله على البلاغ، والحمد لله على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن صام شهر إيمانا واحتسابا وأدرك ليلة القدر وفاز بالأجر برحمتك يا أرحم الراحمين ويا فوز المستغفرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة. Eid Mubarak. Inshallah Waislamu, tumemaliza sala ya Eid. Naagiza leo ni siku ya kula na kunywa, lakini tule vya halali. Allah anasema kulu washrabu wala tusrifu, kuleni na mnywe lakini msipite kiasi. Kuleni na mnywe lakini msipite kiasi. Kama ni mlevi leo usende kulewa. Ukifanya maasi ya leo ni kama vile umemwasi Mungu siku ya Idi. Man asa Allah yawm al-Idi kaman asahu yawm al-wa'id. Siku ya leo msende kunywa huko.
Kama nasaha zote umesahau, hiyo ya mwisho ishike uende. Kama nasaha zote amesahau, za mwisho ashike aende nazo.